Mada zangu hawazipendi. YouTube hawapendi mizozo yangu, hawapendi jinsi ninavyotoa mizozo yangu. Wametishia kufunga akaunti yangu. Ndio maana nimepunguza ukali wa mizozo siku hizi. Ndio maana mada zangu pia zimepungua. Wao ndo wanaomiliki platform hii, inabidi kuwasikiliza. Tutatafuta namna ya kufikishiana mizozo kwa njia isiyokuwa hatari kwangu, lakini kwa sasa hivi hata kuweka huu mpira si kwamba mimi napenda, hapana, ni kwa sababu natafuta namna ya kuwafanya angalau wanifikirie vingine. Nikiweka hata zile picha nilizozoea kuziweka za matukio bado napata ugumu. Bas, twende sambamba. Ni Marekani. Marekani wamefanya majaribio ya makombora ya nyuklia. Wamekaa wakafikiria, wakamwangalia Mrusi, wakasema bana, Urusi wewe usitutishe, hata sisi makombora ya nyuklia tunayo. Sisi hatutatoa makombora mengi, tutatoa makombora mawili tu, yanaitwa Minuteman 3. Minuteman 3 ni makombora ya Marekani ya kurushwa kutoka bara moja hadi jingine yakiwa yamebeba vichwa vya nyuklia. Kitaalam wanayaita ICBM, Intercontinental Ballistic Missiles. Jeshi la Marekani limetangaza kufanya majaribio mawili ya makombora ya masafa marefu, yaani ICBMs, katika muda wa siku tatu zilizopita, na kuelezea kurushwa kwa makombora hayo kuwa ya kawaida na yasiyohusiana na matukio yanayoendelea ulimwenguni. Makombora mawili ya Minuteman 3 yalirushwa kutoka Vandenberg Space Force. Vandenberg Space Force Base hiko California yalirushwa siku ya Jumanne na Alhamis, Pentagon ilisema. Walikuwa wamejihami kwa magari na kuingia tena badala ya vichwa vya nyuklia ambavyo wangebeba kawaida. Uzinduzi huu wa majaribio ni sehemu ya shughuli za kawaida na za mara kwa mara zinazokusudiwa kuonesha kwamba kizuizi cha nyuklia cha Amerika ni salama, kinategemewa na chenye ufanisi kuzuia vitisho vya karne ya 21 na kuwahakikishia washirika wetu amri ya mashambulizi ya kimataifa ya jeshi la anga, ilisema juu ya uzinduzi wa Jumanne. Kumekuwa na majaribio zaidi ya 300 ya aina hii hadi sasa, Pentagon ilisema. Yaani hadi leo hii wameshafanya majaribio ya namna hii, majaribio ya nyuklia mara 300. Pentagon ilisema kwamba uzinduzi wa juma hili siyo matokeo ya matukio ya ulimwengu ya sasa, hayaendani na matokeo ya matukio yanayotokea kwenye dunia hii. Urusi ilianza mfululizo wa mazoezi ya kimbinu ya nyuklia katika mojawapo ya wilaya zake za kijeshi mwezi uliopita, katika kile Kremlin ilichokiita jibu la kuongezeka kwa mzozo wa Ukraini usio kifani na wa Magharibi. Tangu wakati huo, Ukraini inadaiwa kulenga rada mbili za tahadhari za mapema za Urusi na kuongeza uwezo wa uwezekano wa kubadilishana majibizano ya nyuklia. Jeshi la wanahewa la Marekani na jeshi la anga zilifanya kazi pamoja katika majaribio ya Vandenberg ambayo yaliona vichwa hivyo vya vita vikiruka takribani maili 4200, yaani zaidi ya kilomita 6700 kabla ya kuruka chini kwa chini kwenye tovuti ya Kwajalein Atoll Hiyo ilikuwa ni katika visiwa vya Marshall. Hakukuwa na taarifa rasmi kuhusu iwapo majaribio hayo yalifanikiwa. Wakati jeshi la Marekani limesisitiza kuwa kizuizi chake cha atomiki ni salama na kinachotegemewa na chenye ufanisi, kumekuwa na wasiwasi unaokuwa huko Washington kuhusu mguu wa msingi wa utatu wa nyuklia. Jaribio la Novemba 2023 halikufaulu kwa sababu kombora hilo lilikuwa na tatizo na ilibidi liharibiwe baada ya kurushwa. Makombora ya Minuteman 3 yalianza kufanya kazi katika miaka ya 1970. Bado kuna takribani 400 kati yao kwenye hazina katika majimbo matano ya Marekani miaka 50 baadaye, kwa sababu Washington bado haijachukua nafasi yao. Mpango wa Sentinel uko nyuma ya ratiba na zaidi ya bajeti, na safari ya kwanza ya majaribio haikutarajiwa hadi Februari 2026. Hiyo ni kulingana na jeshi la wanahewa la Marekani. Mnamo mwaka 2021, mkuu wa amri ya kimkakati ya Amerika alilalamika kwamba maisha ya huduma ya Minuteman 3 hayawezi kupanuliwa kwa muda mrefu zaidi. Jambo hilo ni la zamani sana, kwamba katika hali zingine michoro haipo tena, Admiral Charles Richard alisema wakati huo. Michoro iliyopo ni kama vizazi 6 nyuma ya kiwango cha tasnia, wakati mafundi wanaoweza kuielewa kikamilifu hawako hai tena. Mapema mwaka huu, Pentagon ilitoa kandarasi ya dola milioni 405 kwa ajili ya matengenezo na huduma ya makombora ya Minuteman 3 kwa Boeing. Ndiyo, ni Minuteman 3, makombora ya Marekani yanaitwa Intercontinental Ballistic Missile. Yanaruka kutoka bara moja hadi bara jingine na yanabeba vichwa vya nyuklia. Hali ikiendelea hivyo, mvutano unazidi kuongezeka kati ya Marekani na Urusi. Jana tuliripoti habari za Urusi kupeleka nyambizi yake ya Kazan, nyambizi inayofyatua makombora yenye vichwa vya nyuklia, inaelekea Cuba. Cuba iko mpakani na Marekani, yaani umbali mfupi zaidi kutoka Cuba mpaka Marekani ni kilomita 140, wengine wanasema ni 145. Errors exist in science. Errors zipo, matatizo hayo. Hawa wababe wanaanza kuoneshana ubabe kimya kimya.